Je, umewahi kufikiria kwamba mtu anaweza kuswali, akafunga Ramadhani, akalia sana usiku katika dua zake, lakini bado akawa katika hatari ya kujiweka mbali na rehma za Allah?
Je, umewahi kufikiria kwamba kuna wanawake ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwataja kwa onyo kali sana, mpaka baadhi yao wakatajwa kwa laana? Laana si neno dogo. Laana maana yake ni kufukuzwa mbali na rehma za Allah. Na jambo linapofikia mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kulilaani, basi jambo hilo si jambo la mzaha wala kulikaribia.
Leo tutaingia katika simulizi nzito, simulizi iliyojaa maonyo mazito yanayowahusu dada pamoja na mama zetu. Simulizi hii, ikiwa utaitegea sikio vizuri, basi utajifunza mengi sana. Simulizi hii ambayo huenda ikabadilisha maisha ya mtu kabla hajafikiwa na mauti. Na simulizi hii inawahusu sana wanawake, haijalishi wewe ni mwanamke wa dini gani. Na kabla hatujaanza, kumbuka jambo moja.
Lengo si kuwashambulia wanawake, la hasha, bali ni kukumbushana tu. Na haya yote Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaonya wanawake kwa sababu anawatakia kheri na alikuwa ana huruma nao kuliko mtu yoyote yule duniani. Na maonyo haya yalikuja ili kuwaokoa wanawake. Na siku zote anayekupenda au kukukataza jambo, basi ndiye anayekupenda.
Kwa hiyo hapa tunakumbusha kama Allah anavyosema, nakumbusha, hakika ya ukumbusho huwafaa walioamini.